E bwana, na introduce vipaji from city to the world, wa kunitaga Fireboy Fawizi Faila Sufu ya mziki wa Singeli. Leo nipo zangu Mbagala Kizuiani, nimekuja kupiga stori na wanangu kuhusu jambo la Inchaji Manyota. Inchaji Manyota bwana ametangaza kuachia EP kali sana na ngoma sita. E bwana, mambo vipi?
Ah, safi kiongozi, kama kawaida.
Ah, kama kawa bwana, naona umevaa t-shirt ambayo ina cover ya EP ya Inchaji Manyota. Katika hii EP ngoma ipi mwanangu umetoka kuielewa?
Da, nimetoka mwanangu kwa machozi.
Ah, kwa nini Chozi umeielewa sana?
Da, kutoka na mwanangu tumetoka na watu wengi sana, yaani tukikaa time tukifikiria, da. Wewe acha tu, wewe acha tu, yaani mpaka inaniliza time ukisikiliza kiongozi.
Ngoma ya yani mstari upi katika Chozi ambao umeuelewa sana?
Mbona siamini umeondoka, mbona siamini umeondoka. Yaani kipande hicho tu mimi kinanikosha, ni mistari kadhaa tu ambalo pita nayo ya huzuni, inanirudisha sana.
E bwana blaza, hapa ngoma aloelewa katika EP ya Inchaji Manyota inaitwa Chozi. Huko nimekutana na mwanangu amekula cape white, t-shirt white. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida mwana.
Kama kawa. E bwana, katika ngoma hizi za Inchaji Manyota, ngoma ipi unaielewa?
Ah, umeondoka.
Umeondoka. Ah, kwa nini umeondoka umeelewa sana?
Sasa unajua maisha ya sasa hivi waone kibao sasa hivi tunatengwa na mademu kwa sababu ya kipengele cha pe au vipi bwana? Ndio hivyo yani.
Kwa katika alichoimba Manyota wewe kimekukuta katika maisha yako.
Kishanikuta sana mwanangu, kishanikuta. Na imenigusa katika hisia kabisa yani.
Kuna mstari wote ambao umeukalili?
Ah, umeondoka umeniacha peke yangu. Hapo mbele nazo unajua ile nyimbo ngeni unajua nyimbo kaua sana kinoma yani.
Eh bwana, nilikuwepo na wanangu wa Kizuiani, bodaboda Kizuiani. Hawa bwana ma transporter uhakika kabisa, ukifika Kizuiani kutana na wanangu hapo popote na kupeleka. Take it my G.